Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sahhil alayna umurana kullaha وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمشايخنا ومن علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسانا إليه وحاط بشفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، الدليل الثاني السنة. Tulisoma dalili za kisheria na tumemaliza dalili ya awali, nayo ndiyo dalili mama, nayo ni Al-Qur'anul Karim. Tumemaliza dalili hiyo, tunakuja kwenye dalili ya pili, nayo as-sunna. Lisunnati ma'nan fi al-lugha wa ma'nan fi istilah al-fuqaha wa ma'nan 'inda al-usuliyin. Sunna ina maana fi al-lugha, inayo maana yake ya kilugha. Fasunnatu fi al-lugha ibara an at-tariqati al-mu'tada al-muhafadh alaiha, ni njia iliyozoeleka ambayo mtu anadumu nayo, inaitwa as-sunna. Allati yatakarraru al-fi'lu bimujibiha, ambayo kwayo kitendo kinajikariri. Na mfano wake qauluhu ta'ala, sunnat Allah fi alladhina khalu min qabl, huo ndio mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waliotangulia nyuma. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, na mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala hauna mabadiliko. Sawa? Unaposema wakadhalika najzi dhalimin, hivi ndivyo tunavyowalipa madhalim, manake watu wote watakaodhulumu hivi ndio tutakavyowalipa. Huu ndio mwenendo wetu kwao. Sawa? Na unaposema wakadhalika nunji almu'minin, mfano kwenye surat Al-Anbiya ilipozungumzia kisa cha Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu. Kumbukeni Dhannuni, Nabii Yunus alipoondoka kwa hasira akadhania kuwa lan naqdir alayhi, hatuwezi kumfikia. Fanada fi dhulumati, akafika pahali akaomba dua akiwa kwenye viza, yani ndani ya tumbo la samaki, kiza ndani ya kiza ndani ya kiza. Alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ya Rabbi, hakuna mola apasaye kuabudiwa haki zaidi yako wewe, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao waliojidhulumu nafsi zao. Fastajabna lah, tukamuitika ombi lake hilo. Wanajainahu min alghammi, tukamuokoa na magubiko ya huzuni na kadhalika. Wakadhalika nunjil mu'minin, na vivyo hivyo ndiyo mwenendo wetu. Kila aliyekuwa mu'min akafanya kama mfano aliofanya huyu na akajirudi kama alivyojirudi huyu, basi sisi ndiyo tunawaokoa watu kama hao. Allah atujalie na sie miongoni ambao wanaojirudi nafsi zao wakarejea kwenye haki pindi pale ambapo wakiteleza. Sasa hapa Na ndio mfano wake uliotajwa kwenye hii aya kuwa sunnat Allah. Kwa hiyo sunna hapa sio maana yake hii sio faradhi, hii ni sunna. Sio maana yake kuwa labda hii unapata thawabu ukifanya na ukiacha upati dhambi, sio maana yake hiyo. Hiyo sio maana yake kabisa. Ili neno sunna kwenye aya hii limetumika kwa maana ya mwenendo. Huu ndo mwenendo wetu, hivi ndivyo tunawafanya na kuwalipa watu wenye kufanya matendo kama haya. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, na katika mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala hutokuta katu mabadiliko, kwa sababu mabadiliko yanakuja pale ambapo mtendaji si mtu mwadilifu, kuwa ni nduma kuwili, anafanya kosa hilo hilo huyu anaachwa, lakini akifanya huyu anaadhibiwa. Mwenyezi Mungu ana haya. Sawa eh? Fasunna fi lugha ibara an at-tariqati al-mu'tada al-muhafadha alayha allati yatakarraru al-fi'lu bimujibiha. Kwa hiyo pana tendo maalum kaliweka Allah subhanahu wa ta'ala, nalo ni kuwaadhibu waja wake wale ambao hawataki kufuata, kiburi, istikbar na mfano wake. Kwa hiyo anawaadhibu. Sunnat al-insan tariqatu allati yaltazimu biha fi ma yasdur anhu. Kwa hiyo hata ikiwa binadamu kawaida ana tabia yake maalum anakwenda nayo, bwana, mimi hivi ndivyo nilivyo, mimi siku zote hivi ndivyo nilivyo. Yaani wewe ukiingia mimi unataka kuishi na mimi kwa uongo, mimi siwezi kuendana na wewe, naachana na wewe tu. Kwa hiyo hii ndio tabia yake, ndio mwenendo wake. Wayuhafidh alaiha sawana kana dhalika fima yuhmad alayhi au yudham. Inawezekana ikawa katika hilo jambo hivyo ni jambo jema unafanya au pengine ovu. Bwana mtu yule da, wewe bwana umenasa kwenye 18 zake, yule ndio kawaida yake, yaani yule ndiyo kawaida yake. Akikufata na tatizo lake au akichukua pesa yako kwa kukununulia jambo fulani, upati pesa wala upati hicho ulichoambiwa utaletewa. Huyu ndo mwenendo wake. Kwa hiyo ikiwa ni madhmuma hiyo tarika yenyewe au mahmuda, ikiwa ni mbaya au ikiwa ni njema ya kusifiwa, vile vile inabeba jina hilo la sunna, mwenendo. Wa fi istilahi alfuqaha, maana nyingine ambayo juu kasema kuwa lisunna ina maana ya lugha, maana ya istilah na maana inda alusuliyin. Maana ya kiistilah ndio hii hapa, ala ma qalahu alba'd, kwa mujibu walivyosema baadhi ya wanazuoni, ma kana min alibadat nafilatan manqula an nabi sallallahu alayhi wasallam ay ma laysa biwajib. Sasa hii ukienda upande wa kifiqhi, sasa nini maana ya sunna? Ndio ile tuliozoea, hii sunna, hii faradhi, hii makruh, sawa eh? Lile jambo ambalo ukilifanya unapatia thawabu ndani yake, lakini ukiliacha umejikosesha zile fadhila tu, lakini hutopata dhambi. Na ikiwa ni tendo limo ndani ya sala, basi litakuwa hilo ni sunna, halitotengua sala wala halitoharibu ile sala. Tumefahamiana eh? Walakin almustafad min kutub furu' alfiqh annaha tutlaq 'inda alfuqaha ala ma huwa mandub min alibadat wa ghayriha. Kwa hiyo kwenye kwa upande wa wanazuoni wa fiqh vile vile ibada maalum ambazo ni mandub zinahimizwa sana kuzifanya, ambazo si faradhi, basi pia zinaitwa hizo ni sunna. Lakini vile vile unaweza ukalikuta hilo neno sunna likatumika likawa kinyume chake, sio kusema labda au linalotaka linaloendana nalo katika kutamkwa sunna wajibu, yani kama kinyume chake, sawa eh? Ikawa sio hilo, bali ikawa kinyume chake, hii ni sunna, hii ni bid'a kwenye fiqh, sawa eh? Na mfano hai sijui kama ataupigia huo, lakini mfano kwenye talaka ukaambiwa talaq sunni na talaq bid'i, sawa eh? Hii ni talaka imeendana na sunna na maamrisho aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na aliyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini talaka tu za kusukumiza tatu kwa mpigo, sijui ukavuruga vuruga ukafanya utakavyo wakati wowote tukaamua usha Yuko kwenye eda au yani yuko katika siku zake, au wewe ukaona fanya, hizo ni talaka za kuvuruga, ndio zinaitwa talaka za bid'a, za kuzusha. Watu viburi ndio wameanzisha vitu kama hivyo. Fayuqal fulanun ala sunnatin, kuwa fulan anachokifanya anafanya atafuata taratibu. Idha amila wifqa amali nabii sallallahu alaihi wasallam, kama kile anachokitenda kinaenda sambamba kwa mujibu wa matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fulanun ala bid'a idha amila ala khilafi dhalika, na fulana anachokitenda ni bid'a, manake ni kinyume na ule utaratibu wa sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi istilah al-usuliyin, na katika upande wa wanazuoni wa kiusuli, ma sadara an nabii sallallahu alaihi wasallam ghaira al-Quran. As-sunna. Sasa ukija kwenye hadithi kwa upande wa wanazuoni wa kiusuli, wao wanaizungumzia hii kama ni moja miongoni mwa dalili za kisheria, sawa. Kwa hiyo unaposema ad-dalil min as-sunna, dalili inayopatikana kwenye sunna. Sasa si ile sunna ya kusema hii ni sunna na hii ni faradhi. Neno sunna hapo linatumika kwa maana nyingine kabisa. Nayo neno sunna hapo linabeba maana ya kuwa kisichokuwa Qur'an ambacho kimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni maneno, iwe ni vitendo, iwe ni iqrar. Tumefahamiana eh? Min qawlin au fi'lin au taqrir, fahiya bihadha al-i'tibar dalil min adillati al-ahkam. Kwa hiyo kwa upande wa wanazuoni hao wa kiusuli fiqh wanazungumzia dalili miongoni mwa dalili kuu za kisheria zinazohusiana na matendo na ahkam za matendo ya watu. Wa masdar min masadir at-tashri', na ni chanzo kikuu miongoni mwa vyanzo vya kisheria. As-sunna masdarun litashri'. Sasa kwa kuwa tuko katika kitabu cha usul fiqh, anazungumzia upande huo kwanza. As-sunna kama ni sehemu ya al-ahkam at-tashri'iyya. Tumesema kuwa sunna ni chanzo miongoni mwa vyanzo vikuu ambavyo ahkam za kisheria zinapatikana ndani yake hapo. Waqad dalla ala dhalika alkitabu wal ijma', na ushahidi wa hayo ya kuwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote kuwa zinahesabiwa zilizokuwa sahihi, kuwa zote hizi zinahesabiwa kuwa ni chanzo kikuu cha sheria, ni Qur'an imesema hivyo na ijma' imesema hivyo, hata akili nayo inakubali hayo. Namba mbili, amevuta huku chini maneno, anasema yulahadhuna anna al-Ja'fariyya ya'tabiruna min as-sunnati aidan ma nuqila an a'immati al-ma'sumin min qawlin au fi'lin au taqririn. Kwa upande wa madhhabi ya Kishia al-Ja'fariyya, wao wanapozungumza vile vile as-sunna, ya'tabiruna min as-sunnati aidan, kwa wao wanahesabu pia sunna yale maneno yanayopokewa kutoka kwa maimamu wao, sawa eh? Wale maimamu wao maalum wanaowataja kuanzia Ali bin Abi Talib na Al-Hasan na wanaofuata, sawa eh? Wao wanahesabu hao maimamu ni maasumin. Sisi sio mada yetu kwa sasa hivi. Kauli iliyokuwa inategemewa kubwa ya kuwa al-isma kama isma ya hifadhi anayo Mtume tu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sawa eh? Sasa binadamu wengine kwa daraja zao na uchamungu wao hawawezi kufikia ile isma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akawapa taayid, sawa eh? Na huko ushahidi wa kuonesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawakinga wacha Mungu kuteleza kwenye mambo mengi sana, sawa eh? Allahu waliyu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu ndiyo walii mtawalia, yeye ndio mwenye kunusuru wale walioamini, sawa eh? Na tunahusiwa sana sisi, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, yani mkimcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupeni furqan.
Kwa hiyo uchamungu unakupa daraja kubwa sana ya kufikia pahali Mwenyezi Mungu anakukunjulia na kukufunulia ukaweza kujua baina ya haki na batil, na akakukinga na akakuhifadhi usiingie kwenye machafu. Sawa eh? Ule uchamungu. Sasa nani yuko kwenye daraja hiyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimani taqa. Sawa eh? Kwa hiyo sisi isma kuu kama isma ni kwa mtume tu sallallahu alaihi wasallam, lakini tunakubali kuwa mtu yoyote atakapokuwa mcha Mungu basi ucha Mungu utakuhifadhi usiingie kwenye mambo ya haramu. Sawa eh? Na utakukinga usiteleze kwenye matamanio na kadhalika. Na ushahidi wa hayo upo mwingi, ikiwemo hiyo aya ya 29, aya vile vile ya 29 vile vile hii ya mwanzo ya surati Al-Anfal. Sawa eh? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tattaqullah, kama mtamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lakum furqana, Mwenyezi Mungu atakutunukieni, atakupeni tawfiq ya kuweza kupambanua baina ya haki na batil. Wa yukaffir ankum sayiatikum, na atakusameheni madhambi yenu. Wa yaghfir lakum, na atakusameheni, yani atakufutieni madhambi yenu, atakusameheni. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa sana, yani atakupeni mengi kuliko hayo. Sawa eh? Aya nyingine 28 29 Surat Al-Hadid. Sawa eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kama tutakuwa tumekosea, 28 sio 29, samahani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mola wenu, wa aminu birasuli, muaminini kikweli mtume wake. Mkifanya hivyo, yu'tikum kiflaini min rahmati, atakupeni rehma zake mara mbili, maradufu. Wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, atakupeni nuru hapa hapa duniani, tamshuna bihi, kwayo ndiyo mtakuwa mnatembea kwa nuru hiyo. Kwa hiyo kuna kheri kubwa sana mtu akifanya, akifikia kwenye daraja za uchamungu, basi anakunjuliwa mengi sana. Sawa eh? Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu wayaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Sawa eh? Na mbali na aya hiyo kuna kwenye surati Talaq aya ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamalizia kwa kusema hivi, maana kaanza na ahkam zinazohusu masuala ya talaka. Fa idha balagna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf, mtakapo wanawake watakapofikia muda wao wa eda umemaliza, amueni moja kati ya mawili kwa uchamungu kabisa na kwa wema. Yani huna haki ya kuamua utakavyo. Yani eda inakaribia kumaliza. Sasa wanaume wengine wanafikiria huyu mwanamke huyu jeuri sana, anasumbua kweli kweli. Sasa bwana, bora nimrejee. Anasema moyoni mwake, anasema na moyo wake, bora nimrejee. Maisha mwana na hamu sana, bora nimrejee. Sasa nikisha kumrejea huyu atasumbuka tu, na itabidi lazima akae miezi, itabidi ndio kama kumwacha nimwache tena talaka ya pili, sawa eh? Alafu ndio aje akae tena, alafu kama kuna mwanamume anamwashua kama hivi kama hivi, basi huko, lakini hapa bado, ngoja nimrejee tena. Ni haramu, sawa eh? Kwa aya hii na kwa aya 231 kwa faida tu ya surat al-Baqara, sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna Faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Sawa sawa na aya hii na hii sawa sawa. Hii huku imesema faamsikuhunna bima'ruf, huku imesema hivyo hivyo faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf. Huku ametumia neno sarrihuhunna bima'ruf, alafu ikasema wala tumsikuhunna diraran litatadu, wala usije ukafanya kosa ile ukaamua kuwa unamzuia ili kumdhuru tu, badala kuwa muda wake wa eda umekaribia kumaliza, sasa unamkomoa na wewe huna shida naye tena. Sawa eh? Sasa talaka hazikuwekwa kwa kazi hiyo. Wewe kama mwanamme hukupewa nguvu hiyo, pawa hiyo ya kuacha kurejea ili uchezee sheria. Hiyo ni dhulma kubwa sana utafanya. Sawa eh? Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, atambua anayefanya hivyo, mwanamme yeyote anaitumia talaka kwa njia ya kumdhuru mwanamke, faqad dhalama nafsa, ameshaidhulumu nafsi yake kwa kuihatarisha kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, na amemdhulumu yule mwanamke. Na Mwenyezi Mungu anasema kupewa nyinyi hii pawa ya kufanya haya maamuzi ya kuacha, ya kurejea, wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, ole wenu, ogopeni kabisa, msichukue aya za Mwenyezi Mungu, ahkamu alizoweka Mwenyezi Mungu mkawa mnazichukua yani huzwa, kejeli, istihza, dharau, unafanya utakavyo. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum, kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Wama anzala alaykum min alkitabi wal hikma, na aliyokushushieni ya kitabu na hikma. Yaidhukum bi, Mwenyezi Mungu anakuaidhini, Mwenyezi Mungu anakuaidhini. Wattaqullah, mcheni Allah. Waalamu anna Allah bikulli shay'in alim. Usidhanie kuwa wewe una dhamira mbaya katika moyo, Mwenyezi Mungu hajui. Mwenyezi Mungu bikulli shay'in alim, mcheni Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Hii ni faida tu tumeitaja hapa kwa sababu imekuja tu hapa kwenye hii aya, tumeitaja tu hii faida, lakini sio mada yetu. Sawa eh? Tulichokuwa tunakionesha hapa kuwa maana tulikuwa tunazungumzia isma kwa upande hawa madhhabi ya Shia Jaafaria au Shia takriban wengi wanazungumzia hivyo. Sawa eh? Ya hii isma tunazungumzia hii isma vile tunavyoamini kuwa ucha Mungu unaweza ukakupa isma, lakini sio hiyo isma ya Mtume. Sio, tumefahamiana? Ni taufik ya kufanya kheri, kuepuka machafu, kusamewa, kupewa tasdidi alqaul na mfano wake, kusahilishiwa, kutanuliwa maisha yako. Na ndio maana tukaleta aya hii. Sawa eh? Na tukaonesha mifano ya hivi vitu alivyovitanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ucha Mungu sio kitu ambacho mtu mwingine anaona ucha Mungu kitu kimefichwa sana, vipi nitakuwa nimemcha Mungu? Shekhe, fuata hizi amri na haya makatazo yaogope. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mcheni Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ndio huko. Kaona da kweli bwana, da tumeambiwa bwana hizi talaka bwana tusichezee bwana. Kwa hiyo ukajizuia na zile dhamira zako mbaya zote ukaziweka pembeni, ukaogopa da kweli huyu mwanamke hajui na mimi naweza nikamlaghai kwa maneno, lakini Mwenyezi Mungu anajua dhamira yangu. Ukaogopa hilo, maana wewe mcha Mungu. Kwenye hilo hapo umepatia. Tumefahamiana? Kwa hiyo faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf wa ashhidu dhawi adlin minkum wa aqimu shahadata lillah dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tumekuja kwenye aya hii ili kuonesha maneno haya.